الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن خير كلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعدكم حمد الله عز وجل نكم تكيا صلاة سلام Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Uzao katika imani, ikiwa tuko ndani ya siku tukufu yaumul Jum'ah. Uzao katika imani, leo tutakumbushana kuhusu min shuruti qubuli al-amal, yani miongoni mwa masharti ambayo ni sababu kubwa ya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala amali zake kuweza kutakabaliwa. Yaqul Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, wa min shuruti qubuli al-amal, miongoni mwa masharti ya kutakabaliwa amali, awaluha al-islam, ya kwanza yake ni Uislamu. Lazima mtu katika jambo la kutakabaliwa amali zake ni sharti awe ni Muislam, ni sharti awe ni Muislam. Walislam, Uislam, walistislamu lillah bitawhid walinqiyadu lahu bitta'a walkhulus min ash-shirk wa ahlihi. Yani Uislamu maana yake ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bitawhid, kwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, walinqiyadu lahu bitta'a, na kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala kwenye maamrisho yake, walbara'atu minashirki wa ahlihi, na kujiweka mbali na ushirikina na washirikina, na kujiweka mbali na ushirikina na washirikina. Huu ndio Uislamu. Kwa Uislamu lazima mja wa Allah ajisalimishe na amali zote zilizo mbovu, ajiweke mbali na amali mbovu na afuate maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huku ndo kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal maana ghayrah, na wakasema wanazuoni maana nyingine, qala ulama, wasema wanazuoni, wal inqiyadu li awamiri llahi biridan wa ikhlas, nayo ni kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala biridan wa ikhlas, yani kwa mtu, kwa yule mja kuwa na ridha, kuridhia zile amali ambazo ni sharti apate kuzifuata kisheria kwa amrisho ya Allah na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, biridhan, kwa kuridhia, wa ikhlas, na ikhlas. Ni sharti awe na ikhlas katika kule kufuata zile amali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mja huyo kuweza kuzitekeleza, na pia vile vile kufuata maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo anawatakabalia Allah subhanahu wa ta'ala amali zao wale wenye kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anawatakabalia amali zao wale waja wenye kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndo waja ambao wanautiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wamejisalimisha sawasawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakunu linsanu taqiyan, na wala hawezi kuwa mwanadamu ni mchaji Mungu hatta yakuna musliman, mpaka kwa sharti awe ni Muislamu. Hawezi kuwa mwanadamu yeye ni Muislamu ama sifa ya uchaji Mungu isipokuwa awe ni Muislamu.
Sifa ya uchaji Mungu inapatikaniwa kwa wale waliojisalimisha kwa Allah, wao ni Waislamu. Sasa kwa hawa ndio unapatikaniwa sifa ya uchaji Mungu kwa wao. Wa innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika singinevyo Allah subhanahu wa ta'ala atakabalia amali zao wale wenye kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala haqqa tuqatihi, ukweli wa kumcha, wala tamutunna, na wala msife, illa wa antum muslimun, isipokuwa mkifa mufe hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu wa kisawasawa. Hawa ndio Waislamu wa kikweli kweli, wenye kufa hali ya kuwa wanakufa kwenye tauhidullah, wanampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa mara nyingi waja wengi wa Allah subhanahu wa ta'ala wanateleza, wanakufa vifo vibaya hali ya kuwa anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anakufa mja hali ya kuwa yuko kinyume na tauhid, yuko kinyume na tauhid, anakufa hali ya kuwa anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mja huyu amejichumia dhamana nzito na adhabu nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika hatari iliyoko katika ulimwengu huu ni hatari ya mtu kufa kifo kibaya, kifo ambacho anakufa hali ya kuwa si Muislamu. Hiki ni kifo kibaya na ni kifo ambacho mwisho wake ni mwovu mno. Mtu huyu anaenda katika jahannam moja kwa moja. Mja huyu anaenda katika jahannam moja kwa moja kwa sababu amekufa na imani ya kinyume na imani ya Allah subhanahu wa ta'ala ya Uislamu. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala lilmunafiqin, Allah tabaraka wa ta'ala anasema kuambia wanafiki, mudhabdhabina baina dhalik, yani wanafiki ni watu ambao wanazingazinga, huku yuko kule yuko, la ilaha ula wala ilaha ula, yani huku hayuko na wala kule hayuko. Yani kunapokuja mambo ambayo yanafungamana na Waislamu utampata yumo, kunapokuja mambo ambayo yanafungamana na makafiri yumo. Sasa huyu imani yake inakuwa ni yenye kubadilika kama kinyonga, anabadilika kama kinyonga, hali zake zinakuwa hali za kinafiki, hajulikaniwi yuko wapi. Zinapofika sherehe za Waislamu yumo, zinapofika sherehe za makafiri yumo. Huyu ni mtu ambaye hachumi isipokuwa ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah aliposema innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa chini ya moto wa jahannam siku ya kiyama. Hizi ni tabia za kinafiki, mtu haeleweki kwamba yeye ni Muislamu au ni kafiri. Kiwa na shughuli za Waislamu yumo, kukiwa na shughuli za makafiri yumo. Huyu ni mtu ambaye ni mwenye kuchuma adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha jambo lingine katika masharti ambayo ni masharti ya kutakabaliwa amali za mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, al-ikhlas, ni ikhlas, wa huwa al-ibtigha bil ibadati wajha Allah, nayo ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuzifanya amali, kuzifanya ibada kwa kutafuta ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anafanya ibada zake kwa malengo, anatafuta ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio ikhlasi. Wa thawabuhu, na pia malipo yake, duna riyain, pasi na kujionyesha kwa watu, wala sum'a, na wala kutaka kutajwa na watu au kusifiwa na watu, wala maslahati duniawiya, na wala kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Kuna watu tabia zao ni hizo, tabia za kufanya jambo la kiibada ili apate kusifiwa na watu. Yeye hafanyi ibada hiyo ibtighaan wajhillah, kwa ajili ya kutafuta ridhaa ya Allah. Anafanya ibada hiyo ili apate kusifiwa na watu, kwamba yeye kumbe ni mtu wa kuswali sana, kwamba yeye ni mtu wa kufunga sana, yeye mtu wa kutoa zaka sana, ni mtu wa mtenda khairi kwa wingi, yani apate yale masifa ya watu. Kuna watu wana tabia hizi. Hizi ni tabia ambazo kuna baadhi ya watu, na hizi ni tabia mbovu, tabia ambazo zinamharibia mtu amali zake. Hizi ni tabia ambazo zinamharibia mtu amali zake anazozifanya katika dunia, anaharibu amali zake, huyu anaziharibu amali zake. Qala Allah Ta'ala, Allah anasema fa'budullaha mukhlisina lahu ddin, muabudun Allah subhanahu wa ta'ala, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kumtakasia Allah dini yake, Pindi unapotekeleza ibada, itakasa ibada yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ibada hiyo unamfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ajili ya kuonekaniwa na watu wala kusifiwa na watu. Ifanye ibada hiyo mukhlisan, hali ya kuwa una ikhlas, uitakase ibada yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba unafanya ibada hiyo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah Ta'ala li rasulihi sallallahu alayhi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kumwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, la in ashrakta, lao ewe Muhammad utakuwa ni mwenye kunishirikisha, la yahbatanna amaluk, basi amali zako nitaziporomosha, la takunanna minal khasirin, na utakuwa ni katika wale waliokhasirika. Lao utakuwa ni mwenye kunishirikisha ewe Muhammad, basi amali zako nitaziporomosha zote, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa ni katika wale waliokhasirika. Huu ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, anatahadharishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na jambo hili ovu la ushirikina, asije akamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa ni sababu za amali zake kuporomoshwa na kwenda patupu amali zake. Wangapi sasa hivi wanafanya ushirikina? Kazi ni wanga tu, kuwanga watu kwenye majumba yao, na kazi kuenda uganga, kuchanja chanja viwembe saa zote na kuaguagua watu, kubeba majimbuzi mazito mazito kupeleka kwa waganga. Hizi ni tabia ziko na baadhi ya watu. Hizi ni tabia za udanganyifu, ulaghai. Na wako watu ambao wanajiita kwamba ni Waislamu, wao marafiki wao wakubwa ni waganga. Hizi ni tabia ziko na watu. Hizi ni tabia ziko na baadhi ya watu. Marafiki zao wakubwa ni waganga washirikina, ndio wanarafikiana nao. Kazi ni kwenda kuchanjana viwembe, kudanganyana, kubepeleka makuku mazito mazito. We mwenyewe umemaliza mwaka mzima, pengine hata hujaonja hata kiini cha kuku hujaonja. Unachukua jogoo mzima, unamchukua unampeleka kwa mshirikina, roho safi kabisa umembeba wewe, unampelekea mshirikina, anasonoa manyama mshirikina. Au unaagizwa jimbuzi lililokomaa kisawasawa, kuambiwa alete mbuzi lililokomaa, na unanunua kabisa kwa imani yako yasema kwamba utapona. Ulaghai, unadanganywa, na wewe unakuwa tayari kuhadaika na yule mshirikina anayekudanganya. Hizi ni tabia ziko na baadhi ya watu. Hizi ni tabia mbovu, tabia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala hawapendi watu washirikina. Innahu man yushrik billah, hakika yule mwenye kumshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika mja huyo Allah amemharamishia pepo, wa ma'wahu an-nar, na makazi yake ni motoni, wa ma lidh-dhalimina min ansar, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hatowanusuru watu madhalimu. Bimaana wenye kufanya ushirikina ni watu madhalimu, ni watu waovu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu a'lam. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallim tasliman katira, amma ba'd. Ndugu katika imani, jambo la kufanya amali zetu za kiibada inafaa tuweke ikhlasi mbele, tumwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zetu zote ambazo zina mafungamano na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuzifanye kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin, yani waja wa Allah hawakuamrishwa isipokuwa malengo ya kuamrishwa kwao, wameamrishwa muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kumtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala dini yake. Qala Allah Ta'ala fi hadith al-Qudus, ana aghna ash-shuraka, asema ana aghna ash-shuraka ani shirk, hakika yangu mimi ni mkwasi, mimi ni tajiri wa viumbe wote, wala sifai kwangu mimi kushirikishwa. Man ashraka ma'i ghairi, mwenye kunishirikisha mimi pamoja na viumbe wengine, taraktuhu wa shirikahu, mtu huyo nitamwacha na ushirikina wake, mtu huyo nitamwachia ushirikina wake na mimi nijivue na yeye. Bimaana mwenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala kabisa. Kuna watu wanafanya ushirikina kisha wanakuja katika ibada za Allah wanadanganya ya kwamba wanamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni ukorofi mkubwa kumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu katika imani, hii ikhlasi, kuna mambo ambayo mja akiyafanya ni sababu za amali zake kuporomoka pakubwa na kuangamia amali zake. Miongoni mwa amali ambazo ni sababu za mja wa Allah Kuziporomosha amali zake na amali zake kwenda patupu zisitakabaliwe. Jambo la kwanza, arriyau, ni riya, kujionyesha, kufanya amali ili upate kuonekaniwa na watu. Wa huwa idharu ibadati linnas, nayo ni mtu kudhihirisha ibada anayoifanya kwa watu ili aonekaniwe na watu, ili ibada anayoifanya. Ibtighaa ijabihim, kutafuta yeye kupata kusifiwa na watu au kutajwa tajwa na watu au watu wapate kumtaja saa zote au kwenye midomo yao. Kuna watu wako hivyo. Yakulu sallama, Mtume sallama asema, akhwafu ma akhafu ala ummati, jambo ambalo ninalichelea zaidi kwa umma wangu na lina hatari sana, ashirku alkhafi, ni shirki iliyo khafi. Faqala, faqila, kukasemwa, ya Rasulullah, mashirku alkhafi, ewe mtume wa Allah, ni ipi shirki iliyojificha? Shirki khafi ni shirki gani? Wa amalu almar'u amalan liyurahu an-nas. Qala ashirku alkhafi ar-riya, asema ushirikina uliojificha ni kufanya riya. Wa huwa amalu almar'u amalan liyurahu an-nas, nayo riya ni mtu kufanya amali ili watu wapate kumuona, zile amali anazozifanya ili watu wapate kumuona kwamba yeye ni mswalihina sana, yaswali sana, kwamba yeye ni mfungaji sana, lakini kumbe hatafuti ridhaa ya Allah, anatafuta kusifiwa na watu, kutajwa na watu, kupata masifa mbele ya watu. Hizi ni tabia ziko na baadhi ya watu ambazo ni tabia mbovu, ziko na baadhi ya watu. Uzao katika imani, amali tunazozifanya kwetu sisi tuzifanye kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha jambo lingine la pili ambalo ni sababu ya mtu kuporomoka amali zake, anapokuwa ikhlasi yake ni mwenye kuiondosha, as-sum'a, ni as-sum'a, kutaka kutajwa na watu. Wa tahdithu an-nas bil ibadati ibtighaa ijabihim, nayo ni mtu kudhihirisha ibada zake, ibtighaa ijabihim, ili watu wapate kule kumtaja vizuri na kumsemanga vizuri saa zote, apate masifa. Watu wanapokusanyana kwenye vikundi vikundi, basi wewe atajwa yeye, fulani mtenda khairi sana nini, lakini anafanya kwa ajili ya nini? Kumbe ni as-sum'a. As-sum'a, as-sum'a ni jambo bovu, ni miongoni mwa amali mbovu ambazo zinamharibia mtu amali zake. Siku ya Kiyama mtu huyu amali zake zinakuwa zimenyolewa kama vile mtu ambaye kwenye kichwa chake manywele yanatolewa, anakuwa kipara. Amali zake zinanyolewa, mtu huyu anaenda patupu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni hatari, na ndio maana waja wa Allah wale ambao amewafungulia katika kufanya khairi, katika kufanya khairi kwao wafanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, waondoe riya kabisa. Hii ni sababu ya kusalimisha amali zao ambazo wanazitekeleza amali zao hizo, wanazifanya amali zao hizi kwa njia hiyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wanapoweka as-sum'a, kutaka kutajwa na watu, basi ni sababu kubwa ya amali zao kuporomoka. Na hii ni katika sababu ya watu kutaka maslahi ya kidunia, kutaka maslahi ya kidunia, yani mtu, yani maslahi ya akhira yote anatupilia mbali, anafuata maslahi ya kidunia ili afikie kwenye maslahi yake ya kidunia, yale masifa, kutajwa kwa khairi katika hii dunia. Nini, mtu anakosa kuweka ikhlasi yake kwa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha jambo lingine la tatu, fi'lu ibadati ibtighaa maslahati dunyawiyya, ni mtu vile vile kufanya ibada ili kupata maslahi yake ya kidunia. Yakulu sasama, innamal a'malu binniyatin, hakika matendo yote yanategemea na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika mja atalipwa kwa amali ambayo amenuia, amali ambayo amenuia. Ndio Mtume akaendelea kusema ikiwa mtu kugura kwake ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi kugura kwake itakuwa malipo yake ni katika mfano huo, anagura kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa kugura kwake kwa ana nia yake ni kwa ajili ya mwanamke ambaye anaenda yeye kustarehe naye na kufanya naye uovu, basi mtu anaelekea katika njia hiyo hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, amali tunazozifanya, tunasisitiza ya kwamba amali tunazozifanya tuzifanye amali zetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Tusifanye kwa nia mbovu, tufanye nia ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapofanya amali zetu tuzielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi hujivisha ya kwamba wao ni wanasiasa na kwamba ni Waislamu kabisa, wanajitosa katika jambo ovu la masifa na riaa, lakini pamoja na haya yote haya anatafuta tu dunia. Wewe umefungukiwa, umekuwa ni mtu mwanasiasa labda, uko katika serikali unafanya, basi njia hiyo ifanye pia katika kuwanufaisha Waislamu wenzako. Ifanye njia hiyo katika kuwanufaisha Waislamu wenzako. Saidia kwenye misikiti, saidia harakati za dini, kusomesha vijana wajue dini yao. Zile amana yao yako unaoipata, fedha zako unazopata, zisukume hizo katika vijana waifahamu dini yao, waisome dini yao. Wewe unachukua amali hizo ama amana hizo unazitumia kwa ajili ya kwenda kustarehesha watu na mapombe, mabaa, kila sampuli ya mambo, na wewe unajiita kwamba ni Muislamu na umejivisha mwenyewe kwenye njia hizo za siasa, ikawa ni sababu za kuzidi kupotea kabisa. Kwa hivyo wako baadhi ya watu na wengineo mifano yake ambao si wanasiasa, lakini wengineo mifano yake ambao wako mfano huo huo, ambao wanatumia fedha zao, wanazitumia fedha zao kwa njia mbovu, wanatumia fedha zao ili wapate kusifiwa na watu na marafiki, na kusifiwa na marafiki. Hizi ni tabia ziko na baadhi ya watu. Na wengine wao ni watu ambao ni Waislamu, lakini yeye pindi anapokaa na wenzake sehemu anazokaa, kunapoadhiniwa hataki kuondoka kuelekea kwenye swala, kutekeleza ibada ya swala. Amekaa sehemu ile ile kwa kuwa anaona kwamba atagolewa na wenzake, kwamba ataitwa ni sahaba, ataitwa ni nabii, ataitwa ni mcha Mungu. Yani majina haya hataki yeye kwamba atajwe na wale wenzake waanze kumsutasuta. Kuna watu wanaogopa hilo. Hii pia inamuingiza mtu katika uovu mkubwa. Kuna baadhi ya watu wana tabia hizi. Kuna baadhi ya watu wana tabia za kukaa sehemu sehemu na marafiki ambao ni waovu, si watu wa ibada, kisha wakikaa pale ni waoga na kuondoka kutekeleza kwenye ibada za swala. Wanaona kwamba akiondoka pale ataitwa ni sahaba, ataitwa ni mtume, ataitwa ni mcha Mungu. Yani majina haya ya kheri hataki kuitwa nayo. Ni tabia hizi zinakaa. Baadhi ya watu wanapenda kukaa kama maskani maskani na kubuliana katika hali kama hizi, na yeye anajiita kwamba labda ni Muislamu lakini hana ibada. Hizi ni tabia pia ziko na baadhi ya watu na ni tabia zilizo bovu. Kisha jambo lingine la tatu katika masharti yale ambao ni katika masharti ya kutakabaliwa mja wa Allah amali zake anazitekeleza kwa ajili ya Allah, almuwafaqatu ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ni kuyakubali yale ambayo yalikuja na mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kuyakubali yale ambayo yalikuja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama ataakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo amekuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam basi yachukueni myafanyie kazi. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo amekatazeni nayo basi katazikeni nayo mambo kama haya, kwa sababu ni maovu, katazikeni nayo. Kwa hivyo la msingi ni kufuata mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akasema wama kana limu'minin wala mu'mina, haikuwa kwa mu'mini wa kiume na wala mu'mini wa kike, idha qada Allahu, pindi Allah subhanahu wa ta'ala anapopitisha jambo, bimaana Allah subhanahu wa ta'ala anapozungumza jambo lake katika kitabu chake au mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa rasulahu, na mtume wake, an yakuna lahumul khiyaratu min amri, yani akawa huyu mtu ana khiari kwamba nikitaka nitafuata, nisipotaka sifati. Hakuna. Waman ya'si Allah wa rasula, yule mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, mtu huyu amepotea kupotea kwa uwazi kabisa, kupotea kupotea kuliko wazi kabisa. Kwa hivyo la msingi jambo la Allah subhanahu wa ta'ala, amri ya Allah, hakuna mambo ya khiari, ni sharti ufate, ni sharti ufate amri ya Allah, amri ya mtume salama ni sharti ufate, hakuna khiari, ni sharti ufate mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala na mwongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sharti ufate miongozo hiyo miwili. Huko ndio kufaulu kwako. Usiende na hawaza nafsi zako ikawa ni sababu ya kuangamia na kupotea katika dunia hii.
Na kesho akhira ukaangamia kwa ziada. Ndugu zangu katika imani, haya ni miongoni mwa masharti ya kutakabaliwa amali zake mja wa Allah subhanahu wa ta'ala pindi anapokuwa ni mwenye kuweka nia yake kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika kufanya kwake ibada hizo anazozifanya, basi amwelekee kwa ibada hizo Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, itakuwa ni sababu ya kutakabaliwa amali zake fi dunya wal akhirah. Nas'alullah bi asma'il husna wa sifatil ula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Wa akhiru da'wan anil hamdulillahi rabbil alamin.